Karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Julai ya tarehe 11, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo, ikiwa ni mapema kabisa. Jina langu naitwa Jebison Paul. Karibu tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa ambalo lina taarifa nyingi, ambapo taarifa hizi sana sana ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi ambao wapo katika mazoezi huko nchini Misri katika eneo la Ismail. Basi gazeti hili hapa linasema hii ndo Simba sasa. Lakred aongeza mzuka, yavuta beki mpya da. Bana, siku ya jana Lakred aliwasili huko na yajichimbia kambi ya kishua, yaanza na pumzi, stamina kama kawaida. Basi Mainoo aweka rekodi ya hatari huko katika michuano ya England na madereva 25 kuwasha moto Tanga mashindano Chalina PG Tour ala Chuga ni hatari. Basi gazeti hili linasema pia Aziz Ki amaliza utata. Katika gazeti la Mwanaspoti tunaweza kuzungumza kuhusiana na taarifa hizo, ambapo Kagame Cup leo kuna Coastal pamoja na JKU saa 7 mchana. KMC pia watakuwepo katika viwanja vya KMC vile katika uwanja mpya. Tunakumbuka uwanja mpya umefunguliwa ndipo game itakapochezwa. Gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe, linasema Aziz Ki aichagua Yanga, atoa neno kuwatoa hofu mashabiki licha ya kuwapa testi za kutakiwa na vilabu mbalimbali. Simba yaachana na Bakhresa, Lakred atoa kambini. Gazeti hili linazungumza Meya amkataa Geno Diokomas Harris. Basi gazeti lingine, gazeti pia la michezo leo ambalo linasema Aziz Ki yupo sana Yanga bana, jana ameweza kuzungumza na rasmi picha kuhusiana na yake ongeza mkataba ziliweza kutolewa rasmi. Miriam Lukindo aje na haya ni hatari sana. Ukurasa wa 21 ameweza kuzungumza taarifa hizo. Majaliwa ataka Mtibwa irejeshwe ligi kuu, ataka hivyo Mtibwa arejeshwe ligi kuu. Na JKT wamtambulishe rasmi John Bocco kwa mchezaji mpya wa klabu hiyo kwa msimu huu mpya. Na gazeti la Zanzibar Leo michezo leo Alhamisi Julai 11 linasema kocha Simba kuanza na kazi leo, Manula anukia Azam FC. Kafu kupanga draw ligi ya mabingwa shirikisho leo mapema kabisa, na Chama awajaza upepo wa mashabiki wa Yanga. Gazeti la Uhuru nasema wadau washusha nondo ya ishu ya VR ligi kuu Tanzania. Yamali apigiwa saluti kila kona, ni hatari sana udogo, wanajitahidi sana, piga kazi nzuri sana katika michuano ya Euro. Kocha wa Faransa abeba lawama. Dube apania Bocco atua JKT Tanzania. Argentina atinga fainali Copa America kama kawaida, na Euro pia michuano inaendelea ambapo fainali inapigwa Jumapili. Teknolojia hiyo ya VR imekuwa ikiwasaidia waamuzi wa soka kuamua kwa usahihi. Wanazungumza hii ni baada kumbuka karibia kabisa ligi ianze na msimu huu utakuwa na VR. Aziz Ki awashusha presha mashabiki wa Yanga, bado yupo sana Jangwani. John Bocco rasmi kujiunga na JKT. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Aziz Ki akishangilia katika moja ya majukumu ya kutimia yake kutimia. Mchezaji huyo anaendelea kusalia katika klabu hiyo msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi Taifa Tanzania michezo nasema Aziz Ki azipiga chini ofa nono kutoka vilabu vikubwa kubali Young Africans kubaki pale pale. Basi vigezo ufunguzi fainali AFCON 2027 vimeweza kutajwa na huyu hapa mlinda mlango mpya Singida Black Stars, kurasa wa 14 ameweza kuzungumza bana. Singida Black Stars wameleta mlinda mlango hatari sana. Na Machinga Sport inasema Aziz Ki ajifunga miaka miwili Yanga, Bocco wajiunga na JKT Tanzania. Asinga Cup wanawake mawakala waaminika. Ayubu aibukia kambini Misri mapema kabisa, ameshakwisha kufika huko. Na gazeti la Mwanahabari michezo nasema Simba ngoma inogile Misri huko mambo ni moto. Aziz Ki akituliza presha za wana Yanga abaki Jangwani. Chelsea wamtaka huyu kamanda Babacar Sarr naye kwa heri Simba. Gazeti la Uelekeo Sport leo nasema John Raphael Bocco rasmi atambulishwa katika klabu ya JKT katika klabu ya JKT Tanzania. Basi Simba kutumia uwanja wa KMC Complex msimu ujao bana, ni uwanja kazuri sana kametulia. Aziz Ki atuliza mzuka Yanga mapema kabisa, akubali kusalia katika viunga hivyo. Gazeti la michezo na burudani Mfanyakazi Tanzania leo, sauti ya wafanyakazi linasema tizi la Aziz Ki, Dube, Chama na Pacome na la mkosha Gamondi leo, Simba yaachana na Babacar Sarr. Katika magazeti ya leo basi sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.